Ni nyimbo za maombolezo kuwasindikiza watoto Daudi na Fethi wanaokadiriwa kuwa na umri wa miaka 12 kwa 11 walioshambuliwa na kundi la mbwa na kusababisha vifo vya watoto hao, huku uongozi wa halmashauri ya wilaya Sumbawanga ikishiriki vema katika msiba huo.
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi, kama serikali tumetoa gari kwa maana kutoka mochwari kwenda msikitini na hatimaye kwenda makaburini. Pia tumetoa vitu ambavyo vinaambatana na maziko kwa maana sanda na vifaa vingine, na mwisho tutakabidhi ubani, tutatoa fedha taslimu kwa mama mfiwa. Nirudie kuwapa pole, msiba huu sio wenu peke yenu, ni wetu sote.
Miili ya watoto hao imepumzishwa katika makaburi ya kata ya Chanji, mtaa wa Kantalamba.
Ndugu zangu, ima baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kifo ni mawaidha. Mawaidha kwa maana ya kwamba kila mmoja wetu afikirie kwamba jambo kama hili litamkuta, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anajua utakutwa na hali ya namna gani au mauti atakufika katika hali ya namna gani. Wapo wanakufa kwa maradhi ya kawaida, wapo wanakufa kwa ajali. Yote haya amepanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hawa ambao kwamba tumewazika hapa ni vijana wetu, tena ni vijana ambao kwamba tunaweza tukasema hawakuwa wamefikia balighi, kwa maana utu uzima, kwa kuwa sheria inavyosema kwamba mtoto mdogo haandikiwi dhambi. Kwa hiyo hawa hawakuwa wamefikia na umri huo. Kwa maana hiyo, kinachotakikana katika hili jambo, kwanza tuchukue mazingatio kwa ile ambayo kwamba limewafika, kwamba hawa watoto wamemkosea nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi kwamba aamue kuwatanguliza mbele ya haki, na sisi katubakisha. Kila mmoja wetu lazima ajiulize. Ninachoweza kusema kuongezea katika hayo, hili tukio namna lilivyokuwa, kwa maelezo ambayo kwamba kwa wazi ni kwamba kutokana na mbwa, na mbwa ni wanyama ambao kwamba tunaishi nao, kwa maana baadhi yetu wako wanafuga wanyama kama hawa. Kwa hiyo ndio kwamba imepelekea hali kama hii. Nasema hivyo kwa sababu hawa wanyama tunawafuga ima kwa mujibu wa sheria, lakini lazima tuchukue tahadhari ama tukae nao vizuri. Hata katika Uislamu mambo haya yameruhusiwa, mtu kufuga mbwa hajakatazwa, lakini ikawekwa masharti mawili. Mbwa anaweza kafugwa kwa namna ya kuindia, lakini akawa amefundishwa. Lakini vile anaweza kafugwa kwa ajili ya ulinzi, na ukishakuwa umemfuga kwa ajili ya ulinzi, vile vile kuna utaratibu namna gani ambao kwamba anatakiwa mfuge, si kama watu wanavyofanya wakawachia mambwa barabarani ya karanda, hatimaye yakaleta madhara.
Upande wa serikali tumepokea kwa masikitiko makubwa sana ajali hii ya watoto wetu kulaluliwa. Walikuwa wakielekea kwenye shule yao ya msingi Izia kwenda kufunga, jambo hili likawa limewapata. Tumesikitika sana, na upande wa serikali tukaona kwamba tubebe kwa zile huduma ambazo ni za muhimu kuweza kuwastiri wenzetu katika nyumba yao hii ambayo mnaiona. Lakini pia kama alivyosema shehe, tunashukuru sana kwa kutukumbusha, na shehe hapa umetukumbusha, na sisi tumekwisha kuanza operation ya kuangamiza mbwa wote wanaozagaa. Tayari tumekwisha kuanza toka juzi kuua na tunaendelea na zoezi hilo. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa anafuga mbwa afuate masharti ya kisheria na ya kidini ambayo shehe ameyazungumza. Kinyume na hapo, kwa kweli mbwa wako lazima tutamwangamiza, kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu sana kuliko mnyama.
Na hapa afisa mifugo wilayani Sumbawanga akitoa ufafanuzi juu ya wanyama wanaozurura mitaani hasa mbwa.
Kwa majina naitwa Eliudi Sefania Fungo, ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi. Manispaa ya Sumbawanga tumekuwa na changamoto ya mbwa wanaozurura, mbwa ambao hawahifadhiwi vizuri na mbwa wanasababisha madhara mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu wa kuua hao mbwa wanaozurura. Pamoja na hayo, tumekuwa tukitoa elimu ya mara kwa mara juu ya utaratibu sahihi kwa wale wanaomiliki mbwa, namna ya kufuga mbwa kwa kuzingatia taratibu pasipo wale mbwa kuwa na madhara yoyote kwa mwanadamu. Kwa bahati mbaya sana, Kuna changamoto, wengi wanamiliki mfugo aina ya mbwa lakini hawana uwezo wa kuwatunza. Mtu anamiliki mpaka mbwa 8, mbwa 9, lakini hana uwezo wa kuwatunza. Yeye mwenyewe unakuta familia yake hawezi kumudu hata milo mitatu kwa siku, lakini ana mbwa wengi sana, anawaachia wakajitafutie chakula. Katika kufanya hivyo, wanasababisha madhara mbalimbali huku mtaani. Niseme tu kwamba limetokea tukio lililotokea, watoto wetu wameweza kulaluliwa na mbwa, lakini sisi kama serikali tumeanza zoezi la kuteketeza mbwa wote wanaozurura. Si kwamba lilikuwa halifanyiki, la, lilikuwa linafanyika, lakini kwa hali iliyopo sasa tumeamua kulichukulia kwa uzito wa namna yake na tumeona tuweze kuongeza nguvu zaidi ya vile ilivyokuwa. Siku ya lile tukio lilivyotokea waliuawa mbwa 15, lakini siku iliyofuata wameweza kuuawa mbwa 12. Hili zoezi linaendelea, lakini naomba tu nitoe rai kwa kila mtu. Hili jukumu sio la serikali peke yake, ni letu sote, ni letu sote. Kwa wananchi tunaomba sana, kwa wale wamiliki wa mbwa waweze kuwafungia mbwa kwenye mabanda ili wasisababishe kadhia kwa watu, lakini pia tunaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi, tushirikiane ili tuweze kudhibiti kadhia hii isijitokeze. Tunafikiria kwamba hili ndio liwe tukio la mwisho la namna hii kutokea.
Endelea kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ya Ushuani Media. Na mimi naitwa Daniel Mwasajone. Nikutakie utazamaji mwema wa video inayofuata.
Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun.